Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview. Tutakwenda kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Hii leo tuko na Mchome Mapovu. Kama ambavyo tunafahamu, tumeshuhudia michezo ya Ligi Kuu ya NBC pamoja na michezo ya CAF au kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba ameweza kuangukia pua nchini Misri kwa kuweza kufungwa mabao 2-0. Kwa hiyo tutakwenda kuweza kufahamu mengi zaidi kwa Mchome Mapovu, ana tathmini gani ya mambo yote ambayo yameweza kutokea. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, tunapewa nguvu kubwa sana na Monde Studios, Jera Mtita, Unisex Saloon, Lubango Training College, AD Promotion, ambao wote wanafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kuyapata matangazo haya vyema kabisa. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Mchome. Mchome, ni aje mzee?
Bana, nashukuru Allah tabaraka wa taala, bado wazima na tumepata nafasi ya kuiona tena siku mpya, jambo la kumshukuru Mungu.
Idi Mubaraka Mchome.
Kubrikum hivyo hivyo.
Sikukuu imeenda salama lakini?
Nashukuru Mungu, familia imefurahi na nipende kushukuru wadau akina Money King, Ludra na wengine wote waliosupport sikukuu yangu kwenda vizuri.
Kabisa.
Unajua mimi nilikuwa na sikukuu ya gharama kuliko labda wakina Diamond wakina nani, lakini hawa mashabiki wa kawaida kawaida, tathmini ya chini, mtoto wangu mmoja alivaa 2,500,000. Mtoto wangu mmoja, na nina watoto watatu jumlisha mama zao. Kwa kaka nilipasuka vya kutosha. Mama zao watatu.
Sasa Mchome, tuanzie hapa. Young Africans imeweza kutoa zawadi ya sikukuu ya Idi. Wameweza kumshenyenta Tabora United kwa mabao 3-0. Tuanzie hapa. Jicho lako limeona nini kwenye mchezo huu?
Yaani kwanza umeongea vizuri, Tabora alishenyentwa. Nadhani wauni kushenyentwa mnaelewa, ndio hiyo hiyo maana yake. So mimi maneno ya mwandishi kwamba Yanga walimshenyenta. Unajua Tabora ni timu changa kwenye ligi, naweza nikasema ni timu ndogo ambayo inakuja, bado inakuja, hata top 3 haijakamata, top 4 haijakamata, bado ni timu changa. Kwa hiyo kumvimbia timu kama Yanga ni sasa na Mandonga ukampambanisha na Tyson Fury, alafu sasa Tyson Fury anaenda kupigwa raundi ya kwanza, hata dunia itashangaa. Yaani mimi awamu hii ya pili ningeshangaa sana kumwona Yanga anapata sare dhidi ya Tabora. Ningeshangaa vibaya mno. Yaani sijui hata wangewajibu nini wa Tanzania. Ni swala ambalo lisingewezekana.
Kwa sababu gani Mchome?
Na ukiangalia quality ya Yanga ya sasa, performance wanayoonyesha, muendelezo wa matokeo, juhudi za wachezaji mmoja mmoja, kocha walionaye mbinu zake, the way wanavyomuelewa mwalimu wao, ilikuwa ni ngumu sana Tabora kupata sare. Ilikuwa ngumu sana. Kuna wachezaji brother wamewaka. Tunapomzungumzia Clement Mzize, jamani, yule ni top top center striker. Top, yani ambaye yuko full, yani amekamilika kila idara. Ana nguvu, ana mbio, ana weight, ni mrefu, alafu ana skills. Unapomzungumzia Clement Mzize, ni washambuliaji wachache sana duniani wenye kariba yake waliowahi kutokea. Tena ukiwahesabu, sidhani hata kama saba wanafika. Hawafiki duniani. Yaani ni aina ya mshambuliaji ambaye anakuofa vitu vyote uwanjani kwa sababu ana kasi, ana maarifa. Timu inaposhambuliwa anakuja anakaba. Umeshanielewa? Haya, anachukua mpira anaanzisha mashambulizi, yani anakupa anafungua, anakupa anafungua. Yaani wewe anaweza kaanzisha mpira kwa namba 4, namba 4 akamrudishia akampelekea namba 6, namba 6 akamrudishia akampa namba 8, alafu yeye akafungua akaenda kufunga. Si unanielewa? Kwa ni aina ya mshambuliaji ambaye ni bahati kwenye dunia kuwa naye. Kama Tanzania tumebarikiwa, kwa nini tusijivunie kwamba tuna mshambuliaji wa kaliba ya Clement Mzize? Ni bahati sana kumpata mtu kama yule. Kiukweli, kwa kweli sikuona mwanya hata bora jana.
Sawa, tumeona kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize wanampumulia Jean Charles Ahoua kwenye msimamo wa wafungaji bora.
Yaani Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kawaida kwangu. Kwa sababu Jean Charles Ahoua yuko pale juu kwa nguvu ya timu, yuko pale juu kwa nguvu ya refa na vibendera. Unajua kwa hivi, ninaposema nguvu ya timu, kuna watu ambao faulo akichezewa Kibu Denis ndani ya box, penalti anapewa Jean Charles Ahoua. Ina maana Jean Charles Ahoua amemdhulumu Kibu Denis goli. Faulo akichezewa let's say labda Ateba, akipiga yeye penalti kamdhulumu Ateba goli. Fabrice Luamba Ngoma akichezewa faulo kwenye box, akipewa yeye amedhulumia. Kwa hiyo yeye ni mdhulumishi wa watu. Sasa ukiwa na mchezaji mdhulumishi huwezi kufananisha na wachezaji wanaofunga magoli kwa nguvu zao. Yule hapambani. Mfano nakupa, Mukwala amezunguka amezurura pale nje ya box, amechezewa faulo, imefunikwa labda faulo nje ya box, anakuja yeye sasa anachagua engo goli. Pale amekula nguvu ya mtu, kwa sababu aliyefanya kazi ngumu sio yeye, yeye ameenda kumalizia. Lakini hata pia tumpongeze, kumalizia nako kazi. Kuna wengine wanashindwa, lakini ni mchezaji wa kawaida, mmaliziaji wa kawaida, lakini yeah.
Wao wana Simba wanasema kwamba washakusha kuweza kumsahau Chama kabisa.
Yaani brother, Chama alivyoondoka Simba hakuacha pengo, aliacha tobo. Na bahati mbaya viatu alivyovaa Chama ni namba 100, alafu nampa mguu wa namba 32, lazima vimpwae. Quality ya Chama, the way anavyo flow, anavyoanzisha mashambulizi, huwezi kumfananisha na Jean Charles Ahoua. Ni mbingu na ardhi. Ifikie hatua mpira tuuheshimu. Chama Clatous Mwamba wa Lusaka amewaacha wachezaji wengi mbali. Yaani pale Simba ukimchukua Chama unaweza kuwafunga mashati wachezaji hata watano ndio ukafikia robo ya quality alionayo. Chama wale Waarabu wanakaa nyuma we Chama. Hapo utamjua Mwamba wa Lusaka ni nani, anapigaga namna hii. Hatari huyo mtu.
Wao wana Simba bado mmemisi Chama.
Yaani bado hatujapata quality ya Chama. Tunaweza tusimisi kutokana na eneo aliyopo, lakini quality ya Chama bado haijapatikana pale Ubaya Ubwela. Na tunakaa wenyewe tunasema jamani, tulitumia kigezo gani kumwacha Clatous Chota Chama? Kama ni hela, kama ni jeuri. Unajua kingine, Chama ilifikia hatua hadi tukamzoea, yani tukamwona ni wa kawaida. Sasa this time tunaishi kama chura. Unajua chura anagundua umuhimu wa maji akishakauka. Kwa sababu lile dimbwi lile ni kwa naruka lile pale. Pale akienda kuruka anavunja kiuno kwa sababu maji yamekauka. Kwa hiyo this time Jean Charles Ahoua anayoyafanya ndio tunasema Mungu wangu, angekuwepo Chama hapa. Sijui ingekuwaje. Yaani unakuja unaangalia kwenye game zote tafu Jean Charles Ahoua amepotea. Utamuona kwenye matukio mawili tu. Penalti, faulo. Sasa kwa mchezaji namba 10 kama huyo hawezi kukusaidia kufika mbali kwenye mashindano yoyote. Kweli ana goli 12. Sawa, hatukatai. Lakini je, katika hizo goli 12 wangapi wamemchangia? Tena sio kumchangia, wangapi wamempa? Maana kuna kuchangia wanakupewa. Kapewa goli 7 penati. Hakuna penati aliyopiga alisababisha yeye. Labda mimi kumbukumbu yangu mbovu. Jamani mniambie, Jean Charles Ahoua alipiga penati gani aliyosababisha mwenyewe? Kwamba kachezewa follow kwenye box penati lini? Zote wamchezewa wenzake. Haingekuwa labda Mutale na anachezwa follow kwenye box, anainuka anashika mpira anapiga mimi, angekuwa na goli ngapi? Angekuwa na yeye yuko mbali saa hizi. Lakini maskini ya Mungu anachezwa faulo, anampa yule Kibu Denis, anakatwa kwenye box anampa yeye. Kwamba Kibu Denis kupiga penalty hawezi. Kwa yule ni mchezaji amedhulumu haki ya wachezaji wa Simba. Kwa usimlinganishe Jean Charles Ahoua na wachezaji wenye akili zao timamu.
Sawa sawa Mchome, tugusie performance ya Duke Abuya ndani ya Young Africans. Tumeshuhudia katika mchezo hivi karibuni Khalid Aucho hayupo kwenye mipango ya michezo hii ambayo imepita, lakini nafasi yake hii akachukua Duke Abuya. Performance yake umeionaje? Kuna namna ambavyo ana mnyemelea Khalid Aucho kwenye performance
Yaani kwanza niwapongeze Young Africans kwa usajili bora waliofanya. Unajua Yanga hawana tabia ya kuchezesha wagonjwa.
kabisa.
Yaani ukilalamika nyonga inauma, anakuambia kaa pale atacheza mwenzako.
Pembeni.
Kwa sababu gani? Kila namba ina backup. Unajua Duke Abuya anaweza asicheze kama Khalid Aucho, kwa sababu wale ni wachezaji ambao kila mmoja anacheza kwa kaliba yake. Lakini Duke Abuya anakuofa vitu tofauti na Khalid Aucho. Yaani wale wana ofa tofauti. Aucho anakaba na anapiga pasi ndefu. Duke Abuya anakaba, analishambulia box. Yaani Duke Abuya anacheza kama forward, sometimes anacheza kama namba 8, sometimes kama anacheza namba 6, sometimes kama namba 10.
Sometimes kama namba 10.
Kwa kuna tofauti kidogo, lakini Khalid Aucho ni tropical namba 6. Yaani yeye ni mkabaji, kazi yake ni hiyo kwamba ukija hapa mimi naua mashambulizi, naanzisha mashambulizi, nyewe mkamalizane huko. Yaani hana mambo mengi. Khalid Aucho kachukua mali, anainua macho. Max uko wapi? Ikangalombo uko wapi? Haya, Aziz Ki umekaa engo gani? Anakuletea nyewe mmalizane. Lakini Duke Abuya unamwona kabisa anashambulia box. Olo ni olo. Duke Abuya anakopi kutoka kwa master. Kwa hiyo unaweza ukamkopi mtu ukaboresha, wewe ukawa mtamu kuliko yeye, lakini bado hajafika level za Khalid Aucho. Khalid Aucho ni Khalid Aucho tu, bado bado kabisa.
Sawa sawa, Mchome. Free kick ya Israel Patrick Mwenda, wana Simba haijawachoma.
Vibaya mno. Yaani unajua yule ni Mwenda ambaye hana majini. Hajarogwa, anacheza kwa imani yake, anacheza kwa quality yake. Mwanangu yule dogo bila kurogwa, bila majini, akisema acheze anavyocheza, ni bonge la mchezaji. Huwezi kumfananisha na vitu vingine kabisa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.